Weza kushuhudia.
Yeah.
Yeah.
Sasa tunataka tuelekee mahali pale kwa sababu kwa haraka zaidi, kwa sababu sipendangi kupoteza wakati.
Okay.
Dani, kitu ambacho nakwambia, hey, tunataka tujue, unaona hata mahali tumepatikana, sababu nimewaadhibu, mimi niliwaadhibu nikawaleta hapa. Na sasa ninataka kwa sababu niliwatoa kwa nyumba, na niliwaambia watatembea uchi.
Yes.
Na mimi nataka twende tuwalete mpaka hapa ili watuambie kwa nini wakuleta pesa.
Dan, tuende.
Sababu kama watu wataki kuleta pesa na wanaambiwa kitu hawafuati, inakuwa vigumu sana.
Lazima waadhibiwe mpaka warudishe pesa.
Yeah. Mami, uko wapi hapa?
Oh my God.
Eh? Hujui uko wapi?
Oh, Sharon.
Wewe kwa nini ulikataa kuleta pesa? Eh?
Tutaleta tu pesa yake.
Na kwa nini mkuleta? Jana tuliwaambia aje?
Sharon.
Tuliwaambia aje ile wakati?
Watupigie simu.
Hata mkututafuta.
Oh my God. Eh?
Ngoja tukuje hapa. Wewe ndio unataka haya maneno yote.
Rogers.
Kuja hapa.
Oh my God.
Kama mungeleta pesa singewaadhibu hivyo.
Sharon, mbona mkutupigia simu jamani?
Si mungeleta pesa?
Mungerudisha pesa ya wenyewe. Sasa ona vile mnaadhibiwa jamani.
Twendeni pale. Kwa sababu ya adhabu nyinyi wenyewe ndio mmeyataka.
Oho.
Kama mungefanya kitu ambayo mmefanya, hamungefikia hapa. Eh? Manguo ziko wapi mami?
Tumejipata tu hivi.
Eh?
Hata una nguo.
Tumejipata tu hivi.
Rogers, nguo iko wapi?
Nguo zimepotea, tumejipata tu tukiwa huku.
Sasa wewe ndio, mimi ndio nimefanya, si ati mmejipata, mimi ndio nimefanya.
Oh. Ehe.
Sababu kama mungeleta zile nguo na mungefanya kila kitu.
Ile zile pesa.
Ongea na mwenye pesa ndio, kwa sababu sisi
Ndio
Wewe wapi pesa yangu
tunaongea.
mwenye pesa.
bosi? Wapi pesa yangu?
Nakuletea pesa yako bro.
Mbona mjatutafuta? Tumewapea siku ngapi?
Tuliwapatia siku ngapi?
Hatukupata mwenye ananunua.
Tuliwapatia siku ngapi?
We gave you till the next day.
Tuliwapatia siku ngapi?
Siku moja.
Na mbona mkutupigia hata mseme basi hamjapata? Mmenyamaza mpaka sisi wenyewe tukuje tuwatafute.
Mimi niliamua kuchukua sheria mikononi mwangu.
Yeah.
Na ndio ambapo nimechukua sheria, sikutaka mchezo.
Kabisa.
Daktari, utufungulie, tutatafutia yeye pesa. Tutaletea yeye.
Si mko na pesa?
Mtatafuta wapi? Jana
Si mko na pesa, mlikuwa mnakimbia na pesa.
kabisa na walisema watazirudisha.
Mlikuwa mnakimbia na pesa, mlikuwa mnaelekea wapi? Na nilikwambia vizuri utatembea uchi.
Mnauza nyumba yangu mnaenda.
Mimi huwa sisemi kitu na inarudi nyuma.
Kabisa. Mliambiwa msiporejesha mtatembea uchi na ndio hiyo mnajionea.
Hatukupata mtu wa kununua.
Sasa tuelekee hivi. Mimi nataka kujua kwa sababu hata unaona kunanyesha.
Yeah. Ehe.
Lakini niko kwa mvua na nyesha kwa sababu nanyeshewa kwa sababu ya kutafuta.
Ya kutafuta haki.
Nataka tuelekee hivi. Wewe twende tutafute.
Twendeni.
Aibu ni ya nini wakati ulikuwa unakula pesa, ulikuwa unakula pesa nani? Umejipata hivyo nini? Rogers, twende.
Bosi, tembea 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 bosi.
Wanasikia aibu hao.
Sasa aibu gani wanasikia? Tunaenda mpaka kule.
Ukikula pesa yangu hapo sikia hivi.
Tunanyeshewa, tunafanya kila kitu. Njia ambayo tunatafuta pesa nayo.
Imagine tukitafuta justice.
Mungenitafuta mniambie daktari iko hivi na hivi. Tungeongea na tuelewane, lakini hujanitafuta. Umengoja mimi nikutafute.
Imagine
Ha? Umeningoja mimi nikutafute. Ha? Kama ungekuwa umeleta pesa tungesumbuana. Ha?
wametufanyisha kazi sana hawa.
Mimi natafuta pesa mara mbili. I look for money abroad na bado nikija huku nitafute pesa.
Mungekuwa mmeleta pesa, hatungesumbuana.
Hatungesumbuana kabisa na mngekuwa hivi.
Hii yote umeyataka wewe. Umeyataka wewe kwa sababu ungejaribu ulete pesa.
Yeah.
Rogers.
Ndio daktari.
Ulikuwa unaniita mganga?
Hapana.
Mami, pesa zenyewe ziko wapi? Pesa zenye wenye wali pesa ziko wapi?
Hatukufaulu tena kuuza.
Unajua unanidanganya. Nitakurejesha pale. Si umeniambia uko, si pesa umesema umekuwa nazo.
Hawa wanafaa kuadhibiwa kabisa.
Mlikuwa mnaenda wapi? Kwa nafikiria mimi sijui kitu ambacho kinaendelea. Nikutoe ishuka.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nikutoe ishuka?
Ah.
Kwa nini unacheza na akili yangu? Pesa ambayo mliuza ziko wapi?
Rogers, mbona mnacheza na akili ya daktari?
Uliza huyu.
Tutamregesha pesa zake.
Mtarejesha lini?
Wewe si uliuza nyumba. Wazazi wako wakakuuliza kwa nini unauza nyumba. Wazazi wako wamelia, pesa ziko wapi?
Zenye umeuzia nyumba.
Pesa ziko kwa account, tutamrejeshea ndugu yetu.
Na mbona mtaki kurudisha pesa ya wenyewe? Ikifika kwa kutoa pesa mnasikia uchungu, lakini huyu akitoa pesa yake huku akiwatumia mnajiburudisha nayo. Yes, Rogers, how could you?
Sasa iko hivi. Dan, ongea na huyu, musikizane.
Mimi nataka kujua pesa zinapatikana vipi. Kama ni kwa account tuende tutafute pesa. Tuende sasa hivi tuende kwa account utoe pesa.
Warudishe. Yes.
Ama utumane pesa. Kama una simu
Yo, go, go. How am I going to get my money?
Tutaenda kurudishia ziko kwa account.
Kwa nini unakubali mwanamke akutumia anakuambia tukimbie tukimbie?
Kwa account yako.
Mlikuwa mnakimbia. Kwa nini ulikuwa unamwambia mkimbie? Mlikuwa mnaenda wapi?
Mimi hata sijui.
Eh?
Sijielewi hata mimi.
Ujielewi.
Ujielewi aje?
Sijui hata.
Hey.
Sasa ndio unatakana ujielewe. Kwa sababu wewe utajielewa.
That's so bad.
Ama nikuache hapa.
Itabidi umejielewa.
Niwaache hapa Roger.
Hapana daktari.
Eh?
Itabidi mmebaki hapa juu hamtaki kutoa pesa.
Hapana.
Mko na uhakika tukienda mtatupea hiyo pesa?
Tutawarudishia pesa zenyu daktari.
Mko na uhakika?
Tuachilie. Ndio.
Mko na uhakika?
Tuko na uhakika.
Na ukitudanganya?
Very sure.
Hatuwadanganyi. Naam.
Na mkitudanganya,
Hatuwadanganyi.
in case mtudanganye, mnarudi hapa hapa, sio?
In case, yeah.
Naam.
Itabidi wamerudi hapa wakitudanganya tena.
Daktari,
Na mimi kitu nataka kujua, hizo pesa wanatupea hizo pesa. Kwa sababu gani wajaribu kutuchanganya?
mbona mlikuwa mjaribu kuhepa? Ama mlikuwa mnadhania hatuwezi wapata?
Hatuwezi wapata.
Wacha nikwambie, kazi yangu sijaanza leo na kazi yangu nimefanya.
Yeah.
Hata ukimbie nchi wapi, huko tu ndio utakuwa mwenda wazimu.
Utapatikana bado.
Na mimi ndakufuata na nikufikie. Wewe ulikuwa unajua tafika hapa?
Ehe.
Hapana.
Ulikuwa unajua tafika?
Ndio.
So mimi nimefika. Na nimefika nikiwa niko staki ujinga na nataka pesa.
Yeah. Eh.
Sababu hukujua jana ni tulikuwa tukutane jana. Hukuleta.
Walituhakikishia kwanza wao wenyewe wakasema watatupigia simu.
Na nimeona kila kitu ambacho umefanya.
Eh.
Mimi nimeangalia kazi yangu katika kioo changu na nimeona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Eh.
Umeuza, umefanya kila kitu na umefanya venye unataka.
So ashauza shamba already.
Walishauza hiyo nyumba. Akaambia mama yake kuwa nyumba ameshauza, nyumba ni alikuwa ameibanga pesa wenyewe na ametumia.
Oh. Ehe, ehe.
Kumbe mama yake anamuuliza, akadanganya mama yake, mtu alinipea pesa nimnunulie shamba na nimjengee, sikumjengea.
Oh. Eh. Eh.
Unaelewa? Sasa hiyo ndio kitu ambayo inamsumbua.
Oh.
Akadanganya mama. Mama ameshindwa kwa nini shamba imejengwa nyumba. Hata imekuwa aibu sana wakati watu walikuja kuona ni wapi ambapo anauza hiyo nyumba. Na imebidi auze mpaka mahali msingi ya nyumba imechimbwa.
Anauza nyumba.
Shamba ya babake.
Oh. Oh. Mpaka shamba babako uliuza.
Naam, ilibidi nimeuza, lakini pesa zenyu tutawaregeshea. Tuachilie tafadhali.
Mami, kwa nini unacheza akili yangu?
Na sichezei.
Mbona huku ulimwambia akimbie? Unajua walionza huyu alienda akauza na wakakutana.
Ehe.
Akamwambia ukishauza kuja tukimbie na pesa tuende.
Oh, na pesa.
Hawatatupata.
Oh my God.
Anajidanganya huyo mtu ukiwa hapo, akamwambia huyo mtu akiwa hapo na wewe ndiye ako na nguvu.
Ah.
Ukiwa mbali hana nguvu.
Oh.
Unasikia?
Yeah.
Lakini sasa yao kujua mimi nafanya kazi yangu hapa.
Ehe. Ndio hiyo sasa.
Dawa yako ni kidogo sana mami.
Kabisa.
Dawa yako ni kidogo sana.
Mtusamee tu tuende tuwarudishie pesa yetu.
Mimi nakwambia hivi. Pesa ninataka leo. Wakati tunaelekea hivi, nataka tutangulie, mtangulie mbele.
Na ni leo.
Mimi sitaki kujua venye itakuwa.
Mm?
Mahali mtatoa nguo na mahali mtakuwa. Sitaki kujua.
Hatutaki.
Mfuate hivyo tunachoenda mtupe pesa. Daniel, wacha niangalie kazi fulani.
Yes.
Fuatilia na msichana wangu niko nyuma na ufuata. Haya.
My director, I think we can go tuwafuate tujue what they have for us.
Yeah. Sorry.
Sababu mtu anapojifanya na anaona amekimbia, yeye alikimbia akijua ako sawa kwa sababu ile kitu ambacho anafanya.
Mnaenda kutupea hizo pesa? Rogers and Sharon, you are going to give us the money ama?
Tunawarudishia pesa zenyu.
Na ukikosa unajua hiyo pesa nataka leo yote.
Tunataka yote leo.
Pesa zote tunataka leo. Sitaki muda wa kupoteza na sitaki ati nini.
Oh, oh my God.
Ninataka hizo pesa zote leo.
Na daktari, uko na uhakika wataturudishia leo?
Wacha wakose kurudi watalala hapo ndani mahali walikuwa. Si wamelala pale.
Rogers, mnataka kurudi huko mahali mulilala?
Hapana.
Hmm?
Tunawarudishia pesa zenyu.
Eh?
Tunawarudishia pesa.
Sababu kama ungekuwa mtu uko na akili, ungeregesha hizo pesa.
Sasa hapa mnatupeleka wapi?
How did they even end up here?
Mimi nataka mtupe tu muendelekee tuende mtupe pesa na kila kitu yenye inatakikana.
Yes, waturudishie pesa.
Na mtupee pesa zote ambazo mmekuwa nazo. Chochote ambacho mmekuwa nacho cha huyu.
Warudishe yote. Yeah.
Hakuna kazi ya kubatisha. Tunafanya kazi. Ikuwe saa ngapi, ikuwe saa ngapi. Umesikia Rogers? Wewe ulijifanya.
Walijifanya na mke wake hapo.
Kwa nini mami unajaribu kutuchezea
Sasa hana cha kusema?
Sikuwachezea akili.
Na ilikuwa aje? Mbona hukuleta pesa? Mliadvisiana aje? Hebu jieleze venye mzee alikuambia na venye ulimwambia.
Alikuambia. Pia Rogers hapa atuambie.
Tukae kidogo alafu tuwaletee.
Eh?
Nilimwambia tukae kidogo.
Na yeye akasema nini? Ongea kila kitu.
Akasema sawa.
Akasema sawa. Alafu ikakuwaje mkajikuta hapo?
Hata sielewi.
Eh?
Sielewi hata.
Venye ulijikuta? Nikurudisha hapo?
Na wewe Rogers?
Nyumbani.
Tu, mimi nataka pesa.
Pesa zenu tutawarudishia, mtuachilie.
Tutaenda tuwapatie.
Tunaenda kuwapatia pesa.
Nataka fanye hivi.
Mmefanya hivyo jana, hata hatungekuwa hapa.
Nataka mtangulie. Mtoke sahi. Mtangulie. Sasa hivi venye mko hivyo, mtoke muende. Muende kabisa.
Hata mkitaka kuhepa ni sawa, mhepe tu.
Mnataka mtoke muende. Muhakikishe zile pesa, mtuite mahali mtupee zile pesa. Sawa? Toka muende, toka muende.
Sharo. Hata ukihepa ni sawa, utarudi hapa.
Toka muende mtuletee pesa. Saa hii nataka mtuite mtuambie tukuje mahali fulani mtupee pesa.
Mtupe pesa. Pesa ndo tunataka.
Si mnasema mjui mahali mko? Toka muende. Muende kabisa, nataka nipate pesa.
Na ni leo si kesho.
Saa hii.
Mimi nangoja mnipigie mniambie mumefikisha mahali pesa ziko. Nikiwatafuta mtajikuta hapo tena. Sasa msichana wangu, tunataka tusubiri.
Yes.
Si wameenda, wacha ende wakatafute vile watavaa nguo. Na wapate nguo. Na watutafutie pesa. Walete. Na si ati leo, kesho, ni leo leo.
Ni leo tu.
Natarajia waniite. Leo ndio unapata vitu yako. Usiwe na wasiwasi uone wameenda. Leo ndio wanatupatia pesa.
Leo ndo unarudishiwa kila kitu yako.
So, wewe usiwe na wasiwasi. Nataka nihakikishe kila kitu imekuwa sawa. So wewe ambia fans wako wasijali, tunafuatilia story sahi sahi. Na wanafuata kila kitu vile ilivyokuwa.
Okay, so guys, as you have seen, tumeletwa hapa na madaktari na mmeona vile mambo itakuwa. So tutaendelea kufuatilia mpaka vile pesa za Daniel zitaweza kurudishwa zote. So msiende mbali, mkae kitako na msubscribe, mlike na mshare na mcomment.